Siku ya Wananchi iliacha maswali mengi sana, na miongoni mwa maswali ambayo yaliachwa ni yuko wapi Yannick Bangala, yuko wapi Djuma Shabani Soda ya Bemba? Maswali hayo yalitakiwa kujibiwa na uongozi wa Young Africans. Mashabiki wa Young Africans mara zote walikuwa wakihitaji sana ufafanuzi ni nini hasa ambacho kimetokea, kwani Yannick Bangala, Djuma Shabani ni miongoni mwa wachezaji ambao klabu ya Young Africans haikuwapa mkono wa thank you kama ilivyofanya hivyo kwa Bernard Morrison na wachezaji wengine. Jambo hili lilizua utata sana na kutoonekana kwa Fiston Kalala Mayele bado kuliibua maswali, ingawaje tayari mashabiki walikuwa na majibu yao ya kwamba Pyramid ndio klabu ambayo imemchukua Fiston Kalala Mayele kwa dau nono kabisa na Young Africans imefaidika. Maswali hayo sasa tunaweza kusema kwamba moja kwa moja uongozi wa Young Africans umeamua ufafanue nini ambacho kimefanyika kwa Yannick Bangala pamoja na Djuma Shabani Soda ya Bemba. Lilikuwa ni suala la muda tu kwa mastaa wa Young Africans Djuma Shabani na Yannick Bangala kupewa mkono wa kwaheri ndani ya Young Africans baada ya namba za jezi walizokuwa wakizitumia zikipewa mastaa wapya kuonyesha ndio kwamba imeshatoka na habari yao imeisha. Wachezaji hao ambao kila mmoja amehudumu kwa misimu miwili hawakuwepo siku ya Wananchi, kikosi kikiwa kinatambulishwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, huku namba za jezi zao wakipewa wachezaji wapya. Namba 4 iliyokuwa ikitumiwa na Bangala kwa sasa amepewa beki Kouassi Siao anayemudu pia kucheza kama winga, huku kiungo Pacome Zouzoua akichukua namba ya Djuma Shabani nambari 21. Mbali na mastaa hao wapya, pia beki Nickson Kibabage aliyokuwa anakipiga Singida Fountain Gate amepewa jezi namba 33 iliyokuwa ikivaliwa na winga Mgana Bernard Morrison aliyepewa thank you mapema baada ya mkataba wake kumalizika. Pia kwa upande wa Jonas Mkude aliyekuwa Simba na kusajiliwa na Young Africans kwa mkataba wa mwaka mmoja, ombi lake la kuvaa jezi nambari 20 limegonga mwamba na sasa atavaa nambari 19 ambayo ilikuwa ikivaliwa na Heritier Makambo. Wachezaji wengine waliokosekana kwenye kikosi cha msimu ujao ni Mamadou Doumbia na Fiston Kalala Mayele, ambapo Fiston Kalala Mayele inaelezwa ametimkiwa kunako klabu ya Pyramid ya Misri. Kwa nini Fiston Kalala Mayele ameagwa kimya kimya? Fiston Kalala Mayele, kipenzi cha wana Young Africans, kipenzi cha watoto. Kila mmoja aliimba jina la Fiston Kalala Mayele kutetema kila wakati. Ilikuwa ni furaha ya wananchi na pengine hata ambao si mashabiki wa Young Africans walipenda staili ya ushangiliaji wa Fiston Kalala Mayele kwa makubwa aliyoyafanya ndani ya misimu miwili akiwa Young Africans. Fiston Kalala Mayele hakustahili kuagwa kihunihuni namna hiyo. Kwa nini imekuwa habari yake ya kificho, si kama wengine ambavyo ameagwa kwa kupewa thank you? Mayele imekuwa ni kimya kimya. Wengi walitarajia siku ya Wananchi pengine Fiston Kalala Mayele angeweza kuonekana, lakini haijawa hivyo. Ingawaje tetesi hapo awali zilikuwa zikieleza ya kwamba Fiston Kalala Mayele tayari ameshavuta mpunga mrefu kutoka Pyramids, lakini uongozi wa Young Africans haujawahi kujitokeza hadharani na kutamkia umma ya kwamba Fiston Kalala Mayele ameuzwa na si mchezaji wa Young Africans. Je, kuna mgongano wowote ambao ulitokea ndani ya Young Africans kupelekea wasizungumze ama wasiutambulishe umma? Kwa nini? Kuondoka kwa mchezaji si vita, inafahamika hivyo. Vilabu vingi vikubwa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania huwaaga wachezaji wao hata kama bado wanawapenda, na hii yote inatokana na ofa nzuri ambazo pengine wanakuwa wamewekewa mezani. Jambo hili si la kiuadui, kwani hata wewe ambaye unamsimamia mchezaji ukipewa ofa nzuri zaidi ya mahali ulipo, Pengine ungeweza kufanya maamuzi ambayo yanafanywa na wachezaji. Za chini chini inaelezwa kwamba Young Africans viongozi hawakutaka kabisa Fiston Kalala Mayele aondoke. Pasi ya kuwa na shaka kabisa, hata mashabiki walimpenda mno Mayele, lakini dau alilowekewa kiasi cha bilioni 2 mezani, ambapo Young Africans wanapata faida ya milioni 800, si jambo la kitoto hata kidogo. Ni ngumu sana kutema kitita kama cha Fiston Mayele ambacho amewekewa mezani. Maoni yako ni yapi? Unadhani nini ambacho Young Africans wamekikosea? Hakikisha unaweka maoni yako kwenye comment section. Kwa nini Fiston Kalala Mayele ameagwa kimya kimya? Fiston Kalala Mayele, kipenzi cha wana Young Africans, kipenzi cha watoto. Kila mmoja aliimba jina la Fiston Kalala Mayele kutetema kila wakati. Ilikuwa ni furaha ya wananchi na pengine hata ambao si mashabiki wa Young Africans walipenda staili ya ushangiliaji wa Fiston Kalala Mayele kwa makubwa aliyoyafanya ndani ya misimu miwili akiwa Young Africans. Fiston Kalala Mayele hakustahili kuagwa kihunihuni namna hiyo. Kwa nini imekuwa habari yake ya kificho, si kama wengine ambavyo ameagwa kwa kupewa thank you? Mayele imekuwa ni kimya kimya. Wengi walitarajia siku ya wananchi pengine Fiston Kalala Mayele angeweza kuonekana, lakini haijawa hivyo. Ingawaje tetesi hapo awali zilikuwa zikieleza ya kwamba Fiston Kalala Mayele tayari ameshavuta mpunga mrefu kutoka Pyramids, lakini uongozi wa Young Africans haujawahi kujitokeza hadharani na kutamkia umma ya kwamba Fiston Kalala Mayele ameuzwa na si mchezaji wa Young Africans. Je, kuna mgongano wowote ambao ulitokea ndani ya Young Africans kupelekea wasizungumze ama wasiutambulishe umma? Kwa nini? Kuondoka kwa mchezaji si vita, inafahamika hivyo. Vilabu vingi vikubwa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania huwaaga wachezaji wao hata kama bado wanawapenda, na hii yote inatokana na ofa nzuri ambazo pengine wanakuwa wamewekewa mezani. Jambo hili si la kiuadui, kwani hata wewe ambaye unamsimamia mchezaji ukipewa ofa nzuri zaidi ya mahali ulipo, pengine ungeweza kufanya maamuzi ambayo yanafanywa na wachezaji. Za chini chini inaelezwa kwamba Young Africans viongozi hawakutaka kabisa Fiston Kalala Mayele aondoke. Pasi ya kuwa na shaka kabisa, hata mashabiki walimpenda mno Mayele, lakini dau alilowekewa kiasi cha bilioni 2 mezani, ambapo Young Africans wanapata faida ya milioni 800, si jambo la kitoto hata kidogo. Ni ngumu sana kutema kitita kama cha